إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوه لعلكم تفوزون في الدارين. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله، قال الله تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea dini ya Uislamu, akatufanya sisi Waislamu sote ni dini moja na ni umma mmoja, umma ambao haugawanyiki. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na kwamba ummati wenu huu ni umma mmoja. Kwa hivyo Uislamu ni dini moja na Waislamu watakiwa wawe kitu kimoja, kwa sababu ni umma mmoja ambao haufai kugawanywa na tofauti zozote. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia almuslimu lilmuslim kalbunyan, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linatia nguvu baadhi kwa baadhi. Yani Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama vile mtu anapokuwa yuwajenga ukuta, utaona kwamba mawe yanashikana yanakuwa pamoja, ndio jengo linatimia, linakuwa kitu kimoja. Hivyo ndio Waislamu wanapotakiwa waungane, washikane, wawe kitu kimoja. Kwa hivyo umoja wa Uislamu ni jambo ambalo la lazima, kwa sababu dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja. Mwenyezi Mungu ndio akatuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na unganeni mshikane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msigawanyike. Uislamu ndiyo dini yenye kuunganisha na kuondoa tofauti na kuwaeka watu kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, kabla ya hapo Aus, kulikuwa na kabila mbili kubwa za Aus na Khazraj. Hizi kabila mbili walikuwa wakipigana jil baada jil, generation baada ya generation, watu wakirithishana vita zaidi ya miaka 300 watu wanapigana. Baba walipigana na mababa, mababu, namna hiyo watu wanapigana. Lakini Uislamu ulipokuja ukaja ukawashikanisha Aus na Khazraj, wakawa ndugu kabisa, wakawa kitu kimoja. Ni mambo ambayo mtu huweza akaona ni kama maajabu makubwa, lakini Uislamu ndio ulioweza kuondoa hizi tofauti. Kwa hivyo Uislamu ndio wenye kuleta umoja. Lau kama Waislamu wataushika Uislamu kisawasawa. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, umetutaka Ukatukumbusha matukio kama haya ilipotupa amri ya kushikana ikituambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja wala msigawanyike. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Wanakumbushwa masahaba vile walivyokuwa, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bini'matihi ikhwana, mulikuwa nyinyi ni maadui, kila mmoja ni adui ya mwenzake. Walikuwa Aus na Khazraj, hivi ndio walivyokuwa, kila mmoja ni adui ya mwenzake, kila mmoja afikiria namna gani atammaliza mwenzake na kumuua. Lakini Allah asema yeye ndiyo aliyetia mazoea na mapenzi na kushikanisha baina ya nyoyo zao, fa'alafa baina qulubikum wa asbahtum bini'matihi ikhwana, kwa neema za Allah mukaja mukawa ndugu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliwashikanisha. Kwa hivyo Uislamu ukatutaka kwetu sisi kushikana na kuwa pamoja, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira asema, inna Allaha yarda lakum thalatha, Mwenyezi Mungu mambo matatu anawaridhia nayo, an ta'buduhu wa la tushriku bi shay'a, mumwabudu Allah, mumpwekeshe yeye, wala musimshirikishe na chengine chochote. Usimshirikishe Allah na sampuli ya kiumbe chengine chochote. Katika sampuli zako zote za ibada utakazozifanya, basi wewe uwe ni mwenye kumpwekesha yeye. Wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, Mwenyezi Mungu anawaridhia mukiwa nyinyi mutashikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, nyote muwe kitu kimoja. Hilo ni la pili. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, na nyinyi mukiwa mutawanasihi wale ambao ni viongozi wenu, mkiwa mtawapatia nasaha kwa njia ambazo sheria zimeelezwa. Uislamu ulitahadharisha kabisa migawanyiko ya sampuli yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza migawanyiko yoyote yasipatikaniwe. Islamu hatufai kugawanywa kimakundi, kivyama, kimapote, migawanyiko ya kikabila, migawanyiko ya rangi, migawanyiko yoyote. Uislamu yote hayataka. La jamaa, la ahzab, la firaq. Uislamu hakuna hizb, hakuna makundi, hakuna majamaa, hakuna migawanyiko mingine yoyote, bali sote twatakaniwa tuwe ni kitu kimoja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuwa akiona watu wanaanza chembe chembe ya mambo ambayo ya kikabila au mambo yenye kugawanya watu, mambo ambayo atakuleta tofauti, basi haraka ataka kuyapatiliza na kuyakemea kwa vikali. Mayahudi walipokuwa wakiishi Madina walikuwa hawapendezwi na umoja wa Waislamu uliokuwepo Madina, ilikuwa hawalifurahishi. Wakafanya njama wakati mmoja kuchochea baina ya Waislamu waliokuwa waishi Madina, baina Aus na Khazraj, wajaribu kuwakumbusha yaliyopita baina yao. Wakawaendea Aus, wakawajaza kabisa na kuwaheka hasira kubwa na kuwakumbusha maumivu waliofanyiwa na Khazraj. Hivyo hivyo wakawaendea Khazraj, wakawajaza na kuwakumbusha, mmesahau Aus waliofanya nini? Waliua mtu fulani, wakawafanya hivyo wazee wenu, wakafanya hivyo, wakawachocha kabisa na kuwajaza yale mambo yaliyopita nyuma. Kwa sababu gani? Wataka wagawanyike. Aus na Khazraj walikaribia sasa wapigane. Masahaba hawa wa Mtume SAW salam ni binadamu. Athar ya fitna na athar ya uchochezi ni mbaya sana katika jamii.
Hao ni masahaba wa Mtume sallallahu, lakini Mtume sallallahu haraka akayapatiliza mambo kama haya, akawaambia nyinyi mwataka kupigana, yani mwataka abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, mwaleta ulinganizi wa kijahilia, mambo ambayo ya kikafiri, na mimi bado niko hapa. Migawanyiko ya kwamba hawa nkina fulani si nkina fulani, haya mambo ya kikafiri, mambo ya kijahilia, bado mimi niko hai, mwataka kuleta mambo kama haya. Abidawa aljahiliyati wa ana baina dhhurikum. Akayakemea kwa ukali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mambo haya yasiendelee. Yote ni kutahadharisha migawanyiko katika jamii ya Kiislamu, kusipatikaniwe tofauti, hawa ni kina fulani, hawa ni bora zaidi, sisi ndio bora, wale kabila fulani, sisi ni fadhila zaidi, rangi hii ni bora. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakataza kabisa. Siku moja sahaba mmoja alikosana na mwenzake, kama kawaida ya binadamu, maneno yakasonga katika ugomvi mpaka akaja akimwambia yabnata mraata sauda, ewe mtoto wa mama mweusi, mtoto wa mama mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakasirika sana kusikia maneno kama haya. Ayartahu bi ummi, wewe yani wamtia kasoro kwa sababu ya mamake, wamtajia mamake, wamtia kasoro, weusi ndio ilikuwa kasoro, sasa wamkejeli naye. Mtume sasa akakataa sana, akalikemea jambo kama hili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi alikuwa akipatiliza madai ya watu kujiona ubora kwa rangi zao ama kabila zao ama kujitukuza. Mtume sasa akasema la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin illa bittaqwa, hakuna ubora kwa yule aliyekuwa Mwarabu juu ya mwingine wala mwingine juu ya Mwarabu ila kwa uchaji Mungu. Uchaji Mungu ndio wenye kumfanya mtu ubora. Mtume sallallahu akakataza kabisa na akihadharisha migawanyiko yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alitoa mawaidha marefu kama hadithi ya Irbad ibn Sariya, asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha, alitupatia mawaidha marefu, asema dharafat minha aluyun, mawaidha ambayo ilitusababishia watu walie na nyoyo zikashikwa na huzni, mpaka tukaona haya mawaidha anayotupa Mtume sallam, haya mawaidha ya kutuaga. Ya Rasulullah, kaannaha mau'izatu muwaddi, haya maneno yako leo, mawaidha yako si ya kawaida, kama kwamba watu waga wewe. Faausina, basi tupe wasia. Wasia ni jambo la muhimu la mwisho mtu akupatia, akwambie ushikamane nalo. Haya mawaidha yako leo ni kama kwamba watu waga, tupe wasia, tufanye nini, tuishi vipi baada yako wewe. Mtume sasa akamwambia, la kwanza, usikum bitaqwa Allah, ninalo wahusia nyinyi sana, mushikamane na uchaji Mungu, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wasami wattaa, na kuwa wasikilizaji na watiifu kwa wale ambao ni viongozi wenu. Ukiwa na viongozi msio washindani, mwe chini ya taa ya viongozi wenu. Kisha akawaambia, wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Maona sasa hapa ndio Mtume sasa akahadharisha, yule ambaye atakayeishi katika nyinyi atakuja kuona tofauti, watu watakwenda kinyume. Mtume sallam ameifundisha dini, akawacha dini ya Uislamu ni dini moja, mafunzo mamoja, lakini kuna watu watakuja kuzua, waje kuipotoa na kuupinda ule Uislamu, waifanye Uislamu dini sivyo kama Mtume sallam alivyoiacha, watumie akili zao katika kuitengeneza dini. Haya yote husababisha migawanyiko na makundi na mapote katika Uislamu. Lau kama watu watabaki vile Mtume sallam alivyokuwa, hakuna makundi, hakuna migawanyiko, hakuna mapote. Lakini Mtume sallam alitahadharisha kwa sababu Wale watakaoishi baada ya masahaba mutakuja kuyaona kidogo kidogo, watu wataanza watumie akili zao, watoe baadhi ya mambo, waanzishe, wazushe na waanze kuwatoa watu katika laini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan, watakuja kuona ikhtilafu. Ikhtilafu vipi? Tofauti. Sivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Tena si tofauti ndogo, mtakuja kuziona zikiwa nyingi kathiran. Basi tufanye nini? Na hili ndio Waislamu walielewe kwamba suluhisho la tofauti za Waislamu, sababu kila mmoja katika Uislamu leo utasikia kila mtu, kila makundi yaliyoko katika Uislamu kila makundi, hata wale makundi yaliyopotea kabisa, watakwambia wao wanafata Qur'ani na Sunna. Hata Mashia, makundi potofu, wanakwambia sisi tunafata Qur'ani na Sunna. Kimtume sasa akwambia alaikum bisunnati, fuateni sunna zangu, wa sunnati khulafai rashidin, na sunna za makhalifa waongofu. Hapa ndio tofauti sisi. Ndio Waislamu sisi tumeamrishwa tukitaka tusigawanyike, basi tuifuate Qur'ani na Sunna, lakini juu ya ufahamu wa salafi umma, hawa masahaba. Ndio sisi hatutogawanyika, hatutokuwa makundi makundi, wengine waseme hivi, wengine waseme hivi, wengine hivi. Tukitaka kushikana tuwe juu ya Qur'ani na Sunna, juu ya ufahamu wa sahaba ridwanullahi alayhim, sababu ndio karne ambazo zimetakaswa na kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khairul quruni qarni, Mtume sallallahu alaihi wasallam karne bora ni karne yangu, thumma alladhi yali, kisha inayofuatia. Hizi ndio karne bora, karne ya masahaba, karne ya wale waliosoma kwa masahaba, kisha karne ya wale wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hizi ndio karne bora Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa ndio salafu na salih, hawa ndio wema waliotangulia dini ya Mwenyezi Mungu. Tukiifuata Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tu kwa fahamu zetu, tufuate fahamu za hawa waliompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi migongano na mizozo na makundi na mapote yataondoka na kupotea. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza na kukemea na kuziba mianya yote ambayo yasababisha sisi umma wa Kiislamu kuja kugawanyika gawanyika. Katika sababu zetu sisi kugawanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, siku moja akaziba akisema, la tahasadu wala tabaghadu, musihusudiane. Alhasad, hii ni jambo ambalo linahitaji khutba kipekee yake. Alhasad, hasad ni yenye kugawanya watu. Hasad ni kuja kutamani neema ya mwenzako iondoke. Leo familia ngapi zimevunjika kwa sababu ya hasad? Mtu anaona ni jamaa yake tu, lakini hampendei mazuri. Kila akipata mazuri yeye yule yuaumia. Mtu utaona ni jamaa yake, jirani yake, lakini hampendei mazuri. Kila akipata mazuri yeye yuaona vibaya yule. Hili limekatazwa, linavunja. Ukiwa mtu wa sampuli hii, utakuwa wewe na tabu ya kumchukulia na kumbeba. Ndio watu sasa wakatika wagawanyika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msihusudiana, iwacheni tabia ya hasad ya kutamaniana neema, wala tabaghadhu, wala musichukiane mkaeka bughdha. Watu wasafishiane nyoyo zao na waekane sawa. Wala tanajashu, mpaka katika biashara. Atanajush hii inapatikaniwa sana katika minada, katika mnada auction, watu wanafanya, mwingine mtu anaingia hataki kufanya biashara, lakini anasema leo ngoja nimkwamishe. Wewe ukisema bei fulani, yeye anasema bei ya juu, mpaka unafikia kitu unakinunua bei ya juu, anakuachia wewe, unakwenda nayo na bei ya juu, akutie tu katika shimo.
Hii ni atanajush. Mtume sallam akaikataza pia, wala tadabaru, wala musipeane migongo mkagurana mkakatana. Waislamu kweli mtu aweza akakosea, lakini makosa yatakayotokea Waislamu wasameheana, Waislamu waweke undugu wao. Fa'fu, Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi, waliyafu waliyasfahu, watu wasameheane, waachilie mbale. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu hamtaki awasamehe. Kwa hivyo Uislamu umetukataza sisi kugurana na kuchukiana, bali tuliloamrishwa ni kushikana na kuwa pamoja. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, fattaquhu wattabi'u awamirahu wajtanibu nawahihi la'allakum tuflihun. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetuamrisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, innama mfano mathalul mu'min lilmu'min, mfano muislamu kwa muislamu ni kama albunyan, kalbunyan, kama jengo, yashuddu ba'duhu ba'd. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akituambia mfano wa mu'min kaljasadi alwahid, ni kama mwili mmoja, idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja. Wewe katika mwili wako lau kama kiungo kimoja cha kuuma, usingizi hauwezi tena kupata, na uweza labda mpaka ukashikwa na homa. Kidole kina shida, waweza usingizi usiku mzima, uwezi ukasema kidole shauri yako, nenda zako, mimi nitalala, wewe kidole ndio unayeuma. Hauwezi. Mwili wote unashikana, una umoja kwa sababu ya kidole. Sasa hivi ndio umma wa Kiislamu tunatakiwa. Jambo la mwenzetu liwe letu sote, na sisi tuwe pamoja na tuwe ni wenye kuelewana na kuweka undugu baina yetu sisi. Kila asbaba ambazo zitajenga undugu wa Uislamu ni muhimu kuzikuza na kuondosha tofauti, na kuondosha tofauti ya makundi, tofauti ya jamaat, tofauti ya rangi, tofauti za ukabila, zote Uislamu hazitaki. Sote sisi ni umma mmoja ambao Mwenyezi Mungu ametuamrisha, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma wenu huu ni mmoja. Na Mtume sasa akasema kunu ibadallahi ikhwana. Ibadallah, akthiru min as-salati was-salami ala nabiyyikum. Qala Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an as-sahabati wat-tabi'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansurhum binasrik wa ayyidhum bita'yidik. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma mazziqhum tamziqa. Allahumma dammirhum tadmira. Allahumma alayka bil yahudi wa man walahum. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimus salah.